Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakukaribisha sana kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo, na tuna vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo tunaongelea kuhusiana na marekebisho ya mfumo wa maji safi na maji taka ndani ya nyumba. Tutaona mfumo ambao umejengwa vibaya na tutaurekebisha, utaweza kuona unakaa vizuri kwenye nyumba ya kisasa. Na kwenye fahari ya nyumba leo tunaongelea kuhusiana na samani katika eneo lenye swimming pool. Ukiwa umejenga pool yako ya kuogelea hapo nyumbani, basi unahitaji kuwa na samani za aina gani na kurekebisha eneo zima liweze kupendeza. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo, sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia kiangalia kipindi hiki kwenye YouTube ya East Africa TV. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya site, na hapa tupo site ambako kunafanyika kazi za ujenzi, na kwenye kipindi cha leo tuna marekebisho ya mfumo wa maji safi na maji taka ndani ya nyumba. Kipindi cha nyuma nilikuambia kabisa kwamba usipofunga bomba bora na imara kwenye nyumba yako utaingia gharama ya kurekebisha. Na uzuri ni kwamba tuko na mtaalamu hapa, Amani Dominic. Yeye ndo ambaye alituletea mada kuhusiana na matumizi bora ya kuchagua vifaa bora vya plumbing, na hiyo imepelekea mtu ameweza kuelewa na sasa anarekebisha nyumba yake kabla madhara hayajatokea. Kwa kipindi cha Ujenzi siku ya leo tunaangalia ni kwa jinsi gani mtu anaweza akaingia kwenye changamoto ya kubadilisha mfumo wake ndani ya nyumba. Sababu ilikuwa ni ipi na kwa nini umeamua kubadilisha mfumo uliokuwa umefungwa hapa na sasa hivi umefunga mfumo mpya?
Kilichotokea hapa ni kwamba hawakufuata formula yoyote, walitumia vile vile vifaa vyao ambao kila siku tunawaambia kwamba vina madhara baadaye na nini, na pia setting ya choo pia zilisetiwa vibaya, na ndio maana sasa baada ya kutoa maelezo yangu mimi mwenyewe ndio tatizo likaanza, tukaanza kubadilisha.
Kwa hiyo kumbe muonekano wa choo chako mtazamaji ulichonacho sasa hivi kinaweza kikatokana tu na fundi aliyekuwa kufungia mabomba. Kama amekufungia vibaya, unajikuta ukiingia kwenye vyoo vingi unakuta badala ya choo kuelekea mbele kimegeuka nyuma. Wewe hujakutana na hivyo vitu?
Kitu mteja wangu alichofanyia ni kwamba wamemwekea bafu ilikuwa mlangoni. Uwekaji wa choo pia wenyewe choo kilikuwa kimewekwa vibaya, kimewekwa mwishoni kabisa kule. Kwa hata design ya mteja wangu anataka kutenganisha maji, kwamba anataka maji ya bafuni yabaki bafuni na maji yanayomwagika chini na yenyewe pia ajitenge hapo alikote na hawezi. Au anataka kuweka glasi kutenganisha, hicho ndio kitu ambacho alichukua hawezi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Na pia kingine, pia water heater iliwekwa sehemu ambapo sio salama. Mtu akiingia tu chooni anakutana na mtungi limening'inia juu na nini. Kwa yale mabadilisho ndio chanzo cha hapo kuanza kubadilisha.
Muundo wa ulivyokuwa umetengenezwa haukuwa bora, na kiasi kwamba finishing yake ya mwisho ilikuwa haina muonekano mzuri. Na pia kwenye matumizi kwamba mtu aoge alafu aende chooni, lakini anatakiwa kianze choo alafu kinakwenda bafu, kwamba wewe usipite, unapopita pale usikanyage maji alafu ndio unaenda kwenye sehemu ya choo. Na kingine pia ambacho tumekutana nacho kwenye hii site kama changamoto pia ni matumizi ya vifaa vya plumbing vilivyotumika hapa. Vifaa vilivyotumika ni vifaa vya aina gani na athari yake ni nini?
Vifaa vilivyotumika ni vifaa vya IPS na fitting zake pia. Na pia hata uwekaji wake haukuwa kitaalamu kama tunavyofanyaga pia. Bomba ziliwekwa hazijawekwa gundi yoyote, zilifungwa na material pia ilitumika ambayo ilikuwa sio yale material yanayopasuka.
Kwa sababu bomba za plumbing ukizifunga na ukizitoa zote kwa hasara kubwa, kwa sababu bomba hizi ni za gharama, pia gharama ingekuwa zaidi kama zingebaki kwenye nyumba.
Kwa maana angeiacha hii akajenga tiles na nini akamaliza finishing yake yote, Alafu madhara yangekuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo alichofanya hapa, japo amepata hasara lakini amesave kitu.
Ni material ya aina gani ili mtu aweze kuona ni namna gani ambavyo hasara anaweza akakutana nayo kwenye mfumo wa plumbing. Kwa mfano hizi hapa. Kwani hizi changamoto yake ni nini? Si ziko sokoni zinauzwa hizi?
Sokoni zipo. Ile hizi zina class. Hizi kuna class A, kuna class B pia na kuendelea. Sasa changamoto ya hizi kwamba mteja alikuwa amewekewa class A. Kwa hiyo zimeanza kutoboka kabla ya matumizi ukutani. Ule mkandamizo kugongea msumari ili kaenda ndani ya ukuta. Pia hata fitting zake pia zilizotumika na zenyewe pia sio nzuri pia. Kwa hiyo sisi tulichofanya tukafanya kubadilisha kumwekea hizi. Kwa hiyo unaweza kujua quality wa hii na hii hapa, unajua kabisa ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kumbe bomba pia zinazotumika zinatakiwa zitumike kulingana na standard ya bomba.
Na standard ya.
Okay. Na kingine kwenye zile bomba za maji baridi zile, changamoto yake kubwa hasa ilikuwa ni nini?
Maji baridi ni changamoto ni kubwa ilikuwepo, ni kwamba bafuni mfumo wa IPS zile elbow zake za mwisho za kufunga mixer, kama unataka kufunga bakoki na nini, zilikuwa ni za plastiki. Kwa hiyo ndio maana wateja wengi tunawashauri waweke fitini ambazo zina tredi za chuma ambacho kufunga koki yako itakuwa haichezi chezi. Kwa hiyo baadaye ingekuja kugharimikia tena, na tayari hapa kashafanya marekebisho. Kwa hiyo tukaona mteja wetu tukamshauri, akatuelewa, tukafanya kubadilisha mfumo.
Hayo ndiyo mambo mtazamaji kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo kwenye upande wa marekebisho hasa kwenye mfumo wa plumbing, na hii tumeiona kupitia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Na leo tuko na mtaalamu hapa Amani, anakuambia ni bora urekebishe mapema kabla hujaweka tiles, kwa sababu utakuja uvunje tiles alafu utatoa mabomba, alafu utamuita tena fundi atafanya kazi, itakuwa gharama ni mara tatu sasa hivi.
Fundi tiles amejenga umemlipa, akakuja kubomoa pia umemlipa. Fundi bomba na yeye atakuja mwingine utamlipa, atabomoa, atakuja tena kwenye kufunga finishing utamlipa. Kwa hiyo gharama inaweza kuwa mara 4. Tiles mara 2, bomba mara 2.
Kwenye hivi vifaa vya plumbing mimi wanasema bomba bwana haijifichi, ikivuja inaonekana na rangi yako, tiles yako itaharibika. Ni vizuri kuanzia sasa hivi hapa tunavyoelimisha kwenye kipindi cha ujenzi hichi, ufuatilie, utumie wataalamu wazuri wa plumbing ambao watafanya nyumba yako iweze kudumu kwa muda mrefu. Na kingine kwenye swala zima la upangaji wa mabomba haya ya chini, kuna changamoto tumeweza kuiona. Kuna umuhimu wa kushusha bomba chini kuliko ikae kwenye surface kama ambavyo umejaribu kubadilisha hapa.
Tunachimbia chini kwa sababu shughuli zingine ziendelee kupita. Kwa mfano kama floor, tiles ziendelee kupita. Kwa hiyo ndio maana bomba zetu huwa tunazichimbia chini, kwa chochote kisiweze kukiathiri. Kwa hiyo ndio maana tunazichimbia chini kwa ina kipimo chake pia. Hautakiwi ichimbie chini sana, maana ikichimbia chini sana pia itakataa nje. Kwa hiyo ina ustadi wake pia wa kupima na yenyewe pia. Yes.
Kuna kifaa hapa uliniambia kwenye ambacho alikuwa amefunga hapa fundi cha maji, kile cha maji, athari yake ni nini? Kwa sababu na chenyewe pia umebadilisha, umefunga kifaa kingine.
Tushazoea malalamiko tunayapataga jikoni kwa ajili ya mafuta, lakini sasa hivi wateja wengi wanalalamika kuhusu bafuni. Bafu inaziba, maji yanatoka nje kutokana na vifaa walivyoviweka, ni kwamba upitaji wake wa maji ni kidogo. Kwa hiyo ikiingia mchanga kidogo lazima izibe, ikiingia nywele lazima izibe. Kwa hiyo ndio maana sisi tumebadilisha yote, tumewekea mfumo ambao hata kama amwage maji na nini, aingie na mabuti bafuni haizibi, kutokana na bomba ambayo tumemwekea mteja wetu. Ili bafu lako leo na muonekano mzuri ambao hata baadaye unaweza ukafanya chochote kwenye bafu lako, ni kwamba ukianzisha sink lako, ukaja ukaanzisha sink lako, inafuata choo, bafu inakuwa ni mwisho. Ukidesign style hiyo ni kwamba kule mwisho unaweza kuweka hata partition ambayo mtu akiwa anaoga kule haonekani, na maji pia atakayeogea yanabaki kule kule mwisho, hayasambai. Mfumo waliowekewa ni kwamba fundi hakuzingatia ustandard wa kazi yake. Kwa hiyo bomba nyingi ambazo alikuwa amemwekea hakuweka gundi yoyote. Kwa hiyo alizungusha tu silite peke yake akafunga. Kuna gundi ambao huwa mafundi tunatumia kuweka.
Kuna shellac, kuna Boss White ambazo wateja tunatumia sana kuwawekea kuzuia uvujaji wa baadaye, na pia fitting za mwisho zinazotoka kwenye mixer, kwenye beseni, kwenye choo, shatafu, zile waga tunaweka ni za chuma za brasi ambazo zinamsaidia mteja wetu pia akitumia mfumo wa IPS azingatie kwamba hivyo vitu anakuwa navyo kwenye bafu lake zinakuwa zina trade mwisho. Na mfumo wa PPR ni mzuri sana, hata wateja wengi tunawashauri wazitumie kwa sababu IPS zikifungwa vibaya alafu kuna mgonga upande wa pili labda kuna gongo ule mtikisiko, inatengeneza kama mshtuko kwenye bomba, tofauti na PPR ambayo inakuwa ni sealed kote. Hata pao wa mtikisiko kiasi gani mkubwa, PPR huwa haichezi, kwa maana hiyo unatumia mashine ya kuchoma kwa moto. Kwa hiyo inakuwa ni standard nzuri kabisa, tofauti na IPS. Kwa hiyo tunashauri wateja wengi watumie PPR, ni nzuri zaidi sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hayo ndio mambo kutoka kwa mtaalamu hapa. Watu wako field, wanaziona changamoto, wanakuja na solution kama hizi ambazo leo umezipata kwenye kipindi cha Ujenzi kuhusiana na mfumo bora kabisa wa maji safi na maji taka ndani ya nyumba yako. Naamini sasa hivi tena hutakumbana na hii changamoto.
Kwa majina anaitwa Amani Plumbing. Ni fundi bomba, ni mtaalamu wa mifumo ya maji taka na maji safi. Pia tunapatikana Dar es Salaam, Goba kwa Awazi. Namba zangu za simu ni 0759 16 94 55. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Kwa jina Facebook tunatumia David Amani. Kwa Instagram pia tunatumia kama Amani Plumbing Company.
Tunaongelea kuhusiana na samani za kisasa katika eneo la bwawa la kuogelea. Kwa hiyo tutajifunza vitu vizuri sana kwenye kipindi cha leo, na uwe nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, mtandao wa Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Kwenye upande sasa wa furniture za kwenye swimming pool, mmeweka furniture za aina gani hapa?
Hapa tumeweka furniture ambazo tunaziita exterior au furniture za kukaa nje ya jengo, na tumeziweka za aina tatu. Kuna hizi ambazo umetuona tumekaa hapa, kuna nyingine ni za plastic, alafu kuna nyingine ambazo ni za watu kulala, ambazo ni kama vitanda, watu wanasema wanafanya sunbathing au unaweza ukawa umelala tu ukawa unalizika na maisha yako ya kuogelea au baada ya kuogelea au kabla ya kuogelea. Kwa hivi viti tumeviweka hapa kwa ajili ya, kuna wengine kama hapa tulipokaa, unaweza kuwa unapata vinywaji, ukiwa unaangalia wengine wakiwa wanaogelea. Kuna watu wanakuja swimming pool sio kwa ajili ya kuogelea, anakuja ili asikilize maji, ile sauti ya maji na watu wanavoogelea, basi ndo raha yake. Kwa hiyo tumemwekea viti kama hivi, atakaa hapa, ataagiza vinywaji. Ukumbuke hii swimming pool yetu ina baa hapa hapa. Baa iko ndani ya swimming pool. Kuna viti vingine vya plastiki kwenye ile deki ya pale juu, vile ni kwa ajili ya watoto na watu wenye familia, pale anakaa na familia yake, lakini sio lazima watoto, hata kikundi cha watu wengi mnataka mkae pamoja, basi mnakaa kwenye hivyo viti vya plastiki pale, vimekaa kwa ajili ya kukusanya watu zaidi ya mmoja. Na upande ule wa pili tumeweka na vile viti, kuna viti pale kama vya kubembea fulani hivi, kwa ajili ya watu wanaopenda penda picha za mitandaoni na kwa ajili ya urembo wa hili eneo, basi atakaa pale, atajisikia yuko vizuri, ataendelea kuwa na maisha yake ya kuenjoy kuogelea.
Kwenye upande sasa wa hizi samani ambazo umeweka hapa, umetumia samani za rangi zipi kutofautisha?
Tumebadilisha tu cushion, kwamba cushion ya, kuna viti vina cushion hii nyeupe au maziwa fulani, alafu kuna viti vina cushion ya rangi fulani kama brown iliyopauka fulani hivi. Kwa hiyo lengo ni kujaribu kuwapa watu Hisia ya kuona kama amechagua kitu, kwamba mimi nimekaa kwenye cushion nyeupe, mimi nimekaa kwenye cushion za hizo rangi ya brown. Kwa hiyo ni kumtengenezea mazingira ya mtu kujisikia kama amefanya uchaguzi wa kukaa anakotaka kujisikia kukaa. Sababu nyingine ni kwa ajili tu ya kuendelea kupafanya hapa pavutie. Unavyoweka hizi rangi, kama nishawahi kuongelea hichi kitu nadhani kwamba rangi huwa zinatengeneza mood au hisia. Kwa hiyo kuna hizi rangi tumeziweka hapa, utaona kuna rangi za kumfanya mtu afurahi. Unapokuja swimming pool hapa unatakiwa uwe umechangamka. Kwa hiyo kuna bright colors, ukiangalia utaziona kuna rangi za kukolea kidogo ambazo zipo kwenye furniture, zipo kwenye sehemu mbalimbali, kwenye mabango bango haya na nini, hizi sheria za kuogelea. Kwa hiyo inamsaidia mtu sasa akiwa anaogelea au akiwa amekaa hapa na ile mood ya kuchangamka, kurukaruka. Basi ndo tulichokuwa tunakiangalia zaidi, kumfanya mtu anapoogelea awe na furaha muda wote.
Hivi viti vya kulala hivi vyenyewe mara nyingi huwa vinakuwa mekanizmu yake ikoje?
Yaani kikubwa ni muundo. Material yanaweza yakawa ya mkeka, yanaweza yakawa ya mbao, yanaweza yakawa ya chuma. Kikubwa ni muundo tu ule. Na kwa nini unachagua ya mkeka au ya mbao au ya chuma? Sababu ni nyingi. Upatikanaji inaweza kuwa ni sababu mojawapo, gharama inaweza kuwa ni sababu nyingine, lakini pia uzito. Unataka viwe vyepesi. Hii sehemu yetu ni ya biashara, unataka iwe rahisi kubadilisha matumizi hapa haraka haraka, sababu hii mtu anaweza akaikodisha kufanya event labda ya birthday au ya hata ndoa. Kuna watu hawataki watu wengi. Kwa hiyo iwe rahisi si kumove hivi vitu haraka haraka, kuset anavyotaka yeye, kwa sababu ni sehemu ya biashara, basi iwe rahisi kufanya hizo movement. Ndio maana tumechukua sana ni mikeka unaona, na ni plastiki, vitu vyepesi. Kwa hiyo ni kwamba ni rahisi kuvitoa na kubadilisha setting hapa kwa uharaka.
Mtazamaji, kumependeza. Kunoga hapa kumenoga. Mambo safi. Na hapa chini hapa umedesign hapa, naona kuna kitu kizuri sana hapa. Hapo umefanyaje Julius hapa?
Hapa chini nimeweka mkeka wa manyasi. Mkeka wa manyasi, lakini pia nimeweka tiles. Kwa ule mkeka nilikuwa na ukatakata ili kuachia nafasi hizo tiles, na kutengeneza pattern, kutengeneza umbile fulani la muonekano ambalo ni la tofauti alafu la kipekee. Lakini pia zaidi ya yote nilikuwa nataka kuanza ku save cost. Pamoja na kwamba tumeweka kapeti na tiles, bado muonekano tume maintain na umeendelea kuwa ni muonekano mzuri, basi tukaamua kubaki nao. Ukoka tatizo lake hutaki vurugu kama hizi. Ukifanya vurugu kama hizi unaungua. Ukishaungua unakuwa upendezi tena. Kwa lazima umake sure kwamba hapa ni sehemu ambayo inabaki kwa kijani muda wote. Kwa ndio maana tumechagua kapeti. Kwa na wewe kama unakuwa na shida ya kutunza garden yako unaona ni vurugu, weka kapeti kama hiyo, wala haina shida. Ikichoka unatoa unaweka nyingine.
Na kingine kwenye hii swimming pool, tunapomalizia eneo hili pia kuna mawe yale ya urembo. Yale kazi yake nini hasa?
Hii swimming pool yetu ina mtaro huku wa kuchukua ya maji ambayo yanamwagika kwa ubavuni. Tulikuwa tunataka iwe ionekane, mtu anayeogelea kule aone kama swimming pool haina mwisho. Ile ndo picha ambayo tulikuwa tunataka kuitengeneza hapa. Wenyewe wanaita infinity swimming pool. Kwa hiyo huu mtaro maji yanapomwagika hapa, manake kuna bomba linayazungusha linayapeleka kuna balance tank. Kwa hiyo bomba linapita nyuma ya hii swimming pool. Kwa hiyo tulichofanya, hiyo sehemu ambayo bomba linapita, sisi tumetengeneza kama urembo, tukauwekea mawe, tukauwekea taa ili ku make sure kwamba unapoitazama swimming pool hii, iwe ni kushoto, iwe ni kulia, iwe ni mbele, iwe ni nyuma, iendelee kuvutia, isiwe na kitu cha kukuboa. Muda wote unapoiangalia inakuwa na mvuto. Kwa hiyo ndio maana tumechagua kuweka yale mawe meupe pale nyuma, ni kwa ajili ya muonekano, ni kwa ajili ya kuvutia, lakini pia ni kwa sababu hiyo ya kitaalamu kwamba tunaficha bomba pale nyuma.
Kumbe hilo eneo ukalidesign ukaweka kitu kingine juu, basi kapendeza.
Kabisa, inawezekana, inawezekana. Na ndo kazi ya architect, ndo kazi ya mbunifu. Inatakiwa awe na ubunifu kwamba hii sehemu anaibuni vipi iendelee kuwa nzuri.
Sasa huu mradi wetu umekamilika na kuna vitu vingi tumejifunza kwenye huu mradi. Lakini kikubwa hasa kwenye swala zima la kusimamia hadi kukamilisha mradi, kwa kifupi sana, unaweza ukatuambia tips muhimu ili uweze kukamilisha mradi wako kwa wakati, unatakiwa ufanyeje?
Inatakiwa upate hawa wataalamu watakupa hii document, especially wataalamu wa kuchora ukiwa bado uko katika hatua za kuchora, kuna document inaitwa ya makadirio ya ujenzi, wenyewe wanaita BOQ. Na ukishaipata hiyo, ukapata michoro, ukapata wataalamu, Hapo wewe unachotakiwa ku make sure ni kuwa na hiyo hela na utayari.
Changamoto ya ujenzi, mtazamaji, ukishaiweka tu unatakiwa uanze kuitunza.
Inatakiwa uitunze, la sivyo unaipoteza. Yaani wewe iangalie nyumba kama hela ndio utaanza kujua jinsi ya kuthamini ujenzi. Ukiangalia tofali, angalia hili ni 2500. Ukiangalia bati unasema hapa ni 300,000 na ngapi. Unajua kabisa hii ni hela yangu. Badala ya kukaa benki imekaa hapa. Kuna unaitunza sasa ili ikurudishie thamani ya ulichokiweka pale.
Eneo lote hili mtazamaji tumeweza kuliona toka wanajenga hapa, nguzo za magogo, umeenjoy show, umeona ujenzi wa swimming pool, umeenjoy show, na tumekuja kuangalia finishing ya furniture sasa hapa. Na nikupe tu siri, hizi furniture hata kama umejenga deki yako pale nyumbani, si unaziweka hizi, bwana niko comfortable hapa nini bwana Julius, na wewe kwa lazima swimming pool tu ndo mtu aweke hizi bwana, eh?
So lazima unaweza kuweka hata kwenye kibaraza chako ukiwa unataka kupiga story na wageni wako ambao hutaki wakae sebleni. Unajua kuna zile nyumba ambazo zina vibaraza vikubwa. Unaweka hizi makochi hapo, unapiga story na wageni wako. Sababu kuna wageni wengine sio lazima waweke sebleni. Unaweka nje, au kama kuna wale ambao mmejenga pagola. Pagola ni kasehemu kanakaa nje ya nyumba, kanakuwa sengine kama gogo au kanakuwa kametumia vyuma.
Au umejenga una mti wako tu mzuri.
Au una mti wako mzuri ambao una kivuli. Unaweka makochi hapo kama haya, unapata starehe. Naitwa Julius Luta na ni mtaalamu wa ujenzi, napatikana kwa jina la Swahili Units. Ni kampuni ya ujenzi ambayo ipo mitandaoni ya kijamii kote kwa jina hilo la Swahili Units, pamoja na website yetu ya www.swahiliunits.com. Ofisi zipo Mikocheni, unaweza kutupata muda wote wa kazi, na tunahusika na ujenzi wa aina zote. Kama hapo unaona leo tumeongelea swimming pool, lakini tunahusika na ujenzi wa makazi, tunahusika na ujenzi wa majengo ya biashara, kuanzia pale ambapo site yako ina misitu mpaka pale utakapoingia na kuishi, basi hizo hatua zote hapo njiani sisi tunahusika. Namba zetu za simu ni 0762156762.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyo ni mtaalamu wetu Julius Luta, tunamshukuru sana, ametupa mada nzuri sana kwa mwaka huu 2023. Kwenye upande wa ujenzi tumekuwa na vipindi vingi sana ametuonyesha, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba unapojenga sasa hivi usitapeliwe. Kwa mwaka huu kama umejenga alafu umeumia, umeniumiza sana, kwa sababu nimekuletea mtaalamu mzuri ambaye anahakikisha kabisa kwamba unapotaka kuanza kujenga una ramani nzuri, una makadirio ya ujenzi, lakini pia unaweza ukajenga nyumba ambayo inakwenda na wakati. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye YouTube ya East Africa TV, tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Julius, tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana na endelea kuwakaribisha. Hapa ni mwanzo wa vitu vingine, kuna vitu vitaendelea hapa. Baada ya swimming pool tuna nyumba moja ya msonge, mtaiona. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha hata na watazamaji waendelee kukaa mkao fulani hivi, kuona nyumba ya kiota cha ndege.
Shukrani sana.
Asante madam.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, nakushukuru sana kwa kutazama kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa. Tumeongelea kuhusiana na finishing ya nyumba ya kisasa, lakini pia kwenye fahari ya nyumba tumeongelea kuhusiana na furniture bora kabisa katika sehemu yetu ya bwawa la kuogelea. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya kisasa, lakini pia tutajionea mapambo ya kisasa ambayo unaweza ukayatumia kufanya mwonekano wa tofauti kabisa katika nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Kipindi hiki kitazame tena kupitia YouTube ya East Africa TV. Tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi.